The member of
Takwimu kutoka kwa tume ya IEBC zinaashiria kuwa kaunti ya Kitui iko na wagombea viti 380 ambao wanawania viti mbalimbali kaunti hii. Kati ya idadi hiyo, 337 ni wanaume, wanawake wakiwa 43, huku msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Kitui Macharia Gishishi akithibitisha kuwa wanawake ni wachache mno.
Nao ya wanawake si idadi kubwa kama ya wanaume. Bado wale wanang'ang'ania kiti, viti tofauti tofauti, wanaume wamezidi wanawake.
Kulingana na Penina Malonza, mgombea wa kiti cha mwakilishi mwanamke, anasema kuwa wengi wa wanawake wanakumbwa na changamoto za pesa.
Na siasa inahitaji pesa mingi. Kwa hivyo ningeweza kusema hii ni mojawapo ya sababu imeweza kuchangia wamama hawana pesa ya kufanya campaigns, na pia hawakuwa wamehamasishwa vizuri ili wachukue hizi nafasi.
Bila pesa huwezi kuomba kiti, na hiyo imepunguza idadi, kwa sababu wengi wanaogopa, wanasema mimi sina pesa. Nikienda kwa mkutano watu wanasema mpaka wapige foleni wapatie mia mia kila mtu.
Mgombea mwingine wa kiti hicho, Emma Kitemange, anakanusha dhana ya kuwa wanawake hunyimwa nafasi na bwana zao.
Si sana ati mambo ya wazee wanakataza wamama zao, ni kweli wako ambao wanakataza wamama zao, lakini hiyo haina percentage kubwa sana kama vile wanaogopa kwa ajili hawana pesa.
Sioni kama kwamba ni wazee wao wamewakataza.
Usawa wa kijinsia katika uongozi unazidi kupata pigo, huku wanawake wakihofia kung'ang'ania viti pamoja na wanaume.
Tunahofia matusi. Unaona wanaume, our opponents, wanatutusi matusi chafu, wanawekelewa maneno machafu.
Jambo hili linadaiwa kuwapa wanaume nafasi bora ya kunyakua viti vya uongozi.
Hii yetu ya ugavana ndio kwa gazettement tuko wanne, lakini Mama Ngilu yule ako kwa kiti saa hii alitangaza wazi hata yeye hatasimama. Kwa hivyo hata hakuna mwanamke tunashindana na yeye kwa hii kaunti yetu ya Kitui.
Returning officer.
Brenda Mwende, K24, kaunti ya Kitui.